Yake nini? Mna viongozi ambao hawawajali nyie. Viongozi waliojaa manispaa wanajali matumbo yao wao na vizazi vyao, sio nyie. Sasa sisi ACT hatujashika manispaa, tusingekubali kilio chenu kitawanyike namna hii. Lakini sisi tulikuwa na diwani hapo ACT na mbunge, mlinyanyaswa kama mnavyonyanyaswa sasa hivi. Yaani hata wanaosema na rais ambao ndio kiongozi mkuu wa nchi hawajali, hawatekelezi, hawazingatii. Ni viongozi hao. Yekea, labda atakumbuka, labda tukiwakumbusha diwani atakumbuka na manispaa atakumbuka na mbunge. Hebu play.
Lakini wakati naingia sikufurahishwa sana na sura niliyoiona wakati naingia. Na kwa maana hiyo nimeteta na waziri wa uchukuzi na mawasiliano kwanza wawasaidie TARURA kujenga barabara ile inayoingia. Jenga barabara ile inayoingia. Lakini la pili, sikupendezwa na vibanda nilivyoviona. Na kwa maana hiyo kuna haja ya uongozi wa mkoa na wilaya hii kuliangalia hilo eneo, washirikiane na wataalamu kufanya ramani itakayopendezesha eneo hili la biashara kuingia bandarini.
Hapo hapo. Hapo hapo eneo la biashara kuingia ni stendi. Ni stendi mpya. Eneo la biashara kuingia bandarini ni stendi mpya. Na watu wakoje? Watu wakoje? Eneo la biashara kuingia bandarini ni Kibirizi, sio stendi mpya. Sisi tutawaonesha namna ambavyo uongozi unapaswa kuwa. Tutaandika barua TAMISEMI kuwakumbusha, kwa sababu rais alitaja mamlaka ya mkoa na wilaya. Inawezekana mkuu wa mkoa amesahau, inawezekana mkuu wa wilaya amesahau, inawezekana halmashauri na manispaa wamesahau. Tutawakumbusha TAMISEMI. TAMISEMI wawakumbushe mamlaka ya mkoa na wenyewe wachukue hatua. Kauli ya Rais Samia. Rais Samia alisema barabara, barabara imejengwa. Sio hivyo jamani? Amesema soko, tuambiwe kuhusu mradi wa soko Kibirizi na sio stendi. Kwa sisi tutasema kwamba hampasi kuhamishwa Rasini moja, mnapaswa mboreshewe mazingira ya kufanya biashara. Eneo hili linapaswa kununuliwa na serikali. Kote mmeenda. Sisi tutapambana mpate eneo Kibirizi ambalo ni lenu, tuepuke manyanyaso. Yaani haiwezekani watu wa Kongo, Burundi waje kuchukua bidhaa hapa, kuchukua labda gaa hapa hapa, watoke hapa waende stendi mpya. Haitakiwi. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia msimamo wetu kama chama, msimamo kama chama ambacho kimeshawahi kukamata halmashauri na manispaa hapa, msimamo wa chama chetu, chama ambacho kimeshawahi kutoa mbunge hapa. Msimamo wetu ni kwamba wananchi wa Kibirizi, wafanyabiashara wa Rasini, wa dagaa na samaki, tupo pamoja na nyinyi. Tupo pamoja na nyinyi leo, kesho. Swala hili tutaongea.
Barua na uzuri tutaambatanisha na barua kutoka kwa mkurugenzi ambalo ni tangazo nililopewa. Nimepewa ujumbe, mbali na kwamba manispaa hawatambui soko la Rasini kama ni soko rasmi, bado wamekuja na mashine kutoza ushuru. Tafsiri ya zile sheria kusainiwa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, tafsiri yake sheria zile zimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo tume ya sasa ambayo iliteuliwa na rais moja kwa moja, automatically inapaswa kujiuzuru ili sasa mchakato uanze kupitia kamati ya usaili kuanza kufanyia mchakato upatikanaji wa jumbe wa tume ya uchaguzi, upatikanaji wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ili tuwe na tume ambayo itakuwa na uhalali.